Mara nyingi wanamuziki wanakuwaga na ndoto zao, nikija kwenye design ya maisha ambayo wanataka wayaishi, lakini vile kwenye lifestyle ambayo wanataka waingizie kimziki, labda nani wa kufanya naye collab, nani wa kuto kufanya naye collab. And so far, lakini vile tunafahamu mashabiki ni sehemu ambayo inaweza ikamfanya mwanamuziki ama ikampush mwanamuziki kufanya jambo fulani kwa sababu tu ya mashabiki, kile ambacho wao wamekuwa wakikitamani. Na kwa upande wa Tanzania, kwa mkali wa muziki Diamond Platnumz, wengi zaidi wamekuwa wakitamani kuisikia collab kati yake pamoja na Chris Brown. Yani hii ni kutokana na huenda watoto wawili kuonekana wakali zaidi kwenye mziki, kwenye kucheza na vitu vingine kama hivyo, ndio maana wengi wakawa wanatamani kuisikia tu ile collab ambayo itamhusisha Diamond Platnumz pamoja na mkali huyo wa kimziki ambaye anafahamika kama Chris Brown. Kwa hiyo so far naweza nikasema ile the wait is over. Huenda kwa 2021 mwaka huo itakuwa ni mwaka Diamond Platnumz kutengeneza collab ama kuweza kutoa ile kiu ya mashabiki kati yake pamoja na star wa kimziki Chris Brown. Hii imekuja baada ya waandaaji wa tamasha la Afro Nation. Hao ni watu wakubwa zaidi ambao wanaandaga yale matamasha ambayo yanahusisha nchi mbalimbali ikiwemo vile nchi zinazotokea barani Afrika. So far waandaaji wa tamasha hili wametoa list ya majina ya watu ambao watakuwa na show hiyo ya kibabe zaidi, huku Diamond Platnumz akiwa ni miongoni hiyo, Chris Brown, Burna Boy, Rick Ross pamoja na wengine wakali zaidi ikiwemo Wizkid pamoja na Davido Odo kupitia Nigeria. Na kwa upande wa Bongo Tanzania ama Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz pekee ndo ambaye amesimama zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa akishikilia nafasi hiyo, ikiwa inaonyesha zaidi ni nidhamu tosha zaidi ya kimuziki ambayo kibongo bongo tunaendelea kuilia bata sana kwenda kwa Diamond amekuwa akiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Tamasha hili ambalo litafanyika kuanzia Julai 1 mpaka Julai 3 mwaka 2021, na kupitia kurasa wa Instagram Diamond aliamua vile vile kuipost na kuandika kwamba on the way to Portugal mwaka 2021. Ni kama alitupa alert kidesign fulani kwamba 2021 kuna jambo ambalo litakuja kutokea. Show hii ni show kubwa zaidi ambayo ukiangalia hata list yake inaonekana wazi kabisa imebeba majina makubwa zaidi kupitia barani Afrika, lakini vile kupitia nchi za uko mbele. Ukisikia jina kama la Dream Weekend, jina kama la Kofi, jina kama la Popcaan, jina kama la Tekno, Rick Ross, Small Doctor, Timaya, Diamond Platnumz, Wizkid, Yemialade, watu wengi sana ambao wametajwa kwenye hii list. Kiss Daniel, so ni jina ambalo ni majina ambayo ni makubwa zaidi ambayo ameingia kwenye list hii, ikiwa inaonyesha jinsi gani tu watu hao, wasanii hao ambao wameweza kuingizwa kwenye list hii ni wasanii wakubwa zaidi ama ni wasanii ambao wataenda wakafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kwa upande ukiangalia kwa Afrika, majina mengi ambayo yametajwa ni majina kupitia Western Africa, yani pande zile za kina Tiwa Savage, kina Wizkid, nazungumzia pande za Nigeria. So mwanamuziki kama Diamond kuingia kwenye list kama hii ni heshima kubwa sana, lakini vile vile inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond amekuwa akionyesha ukubwa wake mzuri zaidi katika sanaa yake hii ya kimuziki. Tukirudi kwenye collab ambako tunafahamu Diamond Platnumz alishawahi kufanya collab kubwa zaidi na Rick Ross ambayo ilifanya vizuri zaidi, ngoma inafahamika kama Waka Waka. Alishawahi kujihusisha kwenye collab na Omarion ambayo ngoma hii ilikuja kukutanisha kwenye ile album ambayo ilifahamika kama Boy from Tandale, ngoma ilikuwa inafahamika kama African Beauty. Alishawahi kuwa na ukaribu na French Montana ambaye tunafahamu ni mwanamuziki vile vile ambaye anafanya vizuri sana. Alishawahi kuwa na ukaribu mkubwa sana wa kufanya kazi pamoja na Lil Wayne ambaye tulisikia kwamba gia yao ya kimuziki bado iko online, kwamba anytime ngoma yao inaweza ikafanyika, kama anytime ngoma yao inaweza ikaja kwa mahewa. So ni mtu ambaye tayari ana zile collab za kimataifa, na huku vile akiwa na collab mbalimbali ambazo ametuahidi zitakuja za kimataifa. So kumbuka tu ni mtu ambaye tayari amevuka boda. Lakini kuja kwa Chris Brown, mwanamuziki ambao wengi sana wameonekana kumtamani kwa sababu tayari kuna baadhi ya wanamuziki kupitia barani Afrika wamefanya collab na Chris Brown, lakini unaambiwa level ambayo amefanya naye na Chris Brown huenda ikawa ni level ndogo zaidi ambayo huenda Diamond Platnumz akija kufanya collab na mwanamuziki huyo Chris Brown itakuwa ni babu kubwa zaidi. Yani inavyoonekana ni kwamba kina Davido ambaye yeye pia amefanya ngoma pamoja na Chris Brown, ngoma ambayo inaonekana sio kali kiivo ama hajafanya amtumie vizuri Chris Brown kama vile ambavyo huenda Diamond akipewa nafasi hiyo atamtumia vizuri zaidi. Lakini vile ukikumbuka ile ngoma ambayo vile Wizkid alifanya na Chris Brown, utaona ni ngoma ambayo ilikuwa ni kali, lakini mwisho siku video haikuja kuhusika. So what's in mind ambao watu wengi zaidi wanaifikiria ni kwamba Diamond Platnumz ndio mwanamuziki pekee ambaye anajuaga kuplay very fair kija kwenye swala zima la kutengeneza kolabo za kimataifa ama tu kuhusishwa kwenye ngoma na mtu fulani, na huenda nafasi hii ikawa ndio nafasi ambayo inamsubiria zaidi Diamond Platnumz kufanya kali ngoma kali zaidi na mkali wa kimuziki kupitia Marekani ambaye anafahamika kama Chris Brown.
Labda nikukumbushe tu umuhimu wa kolabo hizi za kimataifa. Huenda unaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida sana, lakini fahamu tu ya kwamba kolabo za kimataifa ama kolabo za mtu ambaye tayari ameendelea kimziki zaidi zinasaidia kupanua nafasi kubwa zaidi ya kimziki. Mfano halisi ni kwamba Diamondplatnumz kwa 2015 alivyokuja na ile remix ya ngoma yake The Number One ambayo alishirikiana vile vile na mwanamuziki Davido. Fahamu kwa wakati huo Davido alikuwa ni mtu ambaye anafanya poa sana, na kolabo hii ilimfanya Diamondplatnumz kwa mara ya kwanza zaidi kupata nafasi kubwa zaidi ya kufahamika nchini Nigeria. Vile vile ngoma hii ilimfanya Diamond kuingia kwenye tuzo nyingi sana zile za BET ambazo tunafahamu zinatolewaga kwa Marekani. So aliingia kwenye heshima kubwa sana ama nafasi kubwa zaidi ambayo ilimfanya kujitambua ama kutambulika sehemu mbalimbali, na ndio maana mashabiki wamekuwa wakiendelea kulilia zaidi kolabo kubwa kama hizi, ukilinganisha mwanamuziki kama Chris Brown ambaye wengi tumezaliwa tukimsikia, tumekuwa tukiendelea kumsikia. So ni mtu ambaye tunaendelea kukua na bado tunaendelea kusikia kazi zake za kimuziki zilivyokuwa ni hatari zaidi. So kukutanisha magwiji hawa kimuziki ama tali mbili zote hizi katika muziki inaweza katengeneza kitu bamba zaidi. Na Diamondplatnumz ambaye tunafahamu kwa 2020 ambako swala zima la corona lilimfanya yeye kusimamisha kazi zake mbalimbali, ikiwemo zile kazi zake za shows ambazo ilibidi azifanye Portugal, lakini vile zingine ilibidi azifanye sehemu mbalimbali nje kabisa ya Bongo Tanzania, ambako alisema muda huo alitumia zaidi kutengeneza album yake. So swali ni kwamba huenda album isitoke mwaka 2020 wala 2021, lakini album hii ikawa kwenye process, na sofa kwenye album hii huenda ndiko ambako tutakuja kumsikia star kimuziki Chris Brown, kwa sababu tunafahamu kwenye matamasha kama haya ndio sehemu ambayo kama huenda mtu hana contact ya mwanamuziki fulani atakuja kuipata, ama mtu anahitaji kuwa karibu zaidi na kutengeneza collab na mwanamuziki fulani, ndiko ambako inakuwaga ni nafasi rahisi zaidi ya huyo msanii kuweza kuitengeneza. Diamond anasifika sana kuwa ni mwanamuziki ambaye anajua kujichomeka, ama ni mwanamuziki ambaye anajua kujishobokesha haswa mpaka pale ambako anakuwa anaipata ile fursa ambayo yeye anakuwa akihitaji. Na hili ndilo ambalo limekuwa halitupi stress kabisa Bongo, kwamba wende Diamond akitoa ile performance yake kali zaidi ambayo tunaamini ni performance ambayo itakuwa ni kali kuliko performance zote kwa mwakani mwaka 2021 kuanzia Julai ambayo itaweza kufanyika huko Portugal. Basi tunaamini zaidi atawakalisha wanamuziki wengi, na kupitia show yake kali, basi huenda Chris Brown anaweza kavutiwa zaidi na hii kazi yake kali na akatamani kufanya naye kazi mbalimbali. Diamond alishakukiri kwamba yeye anaamini anamkalisha kila mwanamuziki, na mwanamuziki pekee ambaye huenda ana wasiwasi naye ni Beyonce peke yake. Kwa hiyo tunaamini bila hata show ambayo ataifanya itakuwa ni kali kuliko ile show ambayo Chris Brown ambapo ataifanya kwenye usiku huo. Kwa hiyo ni alama ambayo tunaondoka nayo kwamba huenda 2021 mambo ya collab kati Diamond pamoja na Chris Brown itakuwa imekaa safi zaidi, lakini vile huenda collab hii inaweza sije kusikilizika kama single tukaja kwa ni collab ambayo itapewa heshima zaidi na kuingia kwenye album ambayo Diamondplatnumz amekuwa akizungumzia zaidi mwaka 2020 kipindi cha corona, na kudai kwamba alikuwa tayari kabisa kuanza kutengeneza swala zima la album ambayo itakuja kutoka siku hizi za karibuni. Na tukizungumzia chemistry ambayo Diamond yuko naye pamoja na Chris Brown, japokuwa watu wawili hatujai kuona wakifanya kazi ama watu ambao wameweza kukutana kufanya kitu chochote, lakini chemistry yao iko poa sana. Yaani ukianzia kwamba Diamond ni mtu ambaye ni hustle sana kimziki, vile vile kija Chris Brown ni mtu ambaye ni hustle sana kimziki. Diamond amekuwa ni mchezaji bora zaidi kwenye ngoma zake ama kazi zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini vile Chris Brown amekuwa ni mtu ambaye katika kila kazi ambayo unaitazama lazima zile dancing style ziwepo. Hii ikiwa tu ni heshima ambayo amekuwa akiipa katika mziki wake ambao anafanya, ama style yake ya kimziki ambayo yeye amekuwa akifanya. Vile vile ukija kuangalia ni kwamba kwenye performance watu wote wakali wanajua sana kucheza. Yaani wote hawa wamekuwa wakijihusisha zaidi kwenye kucheza. Kwa hiyo so far hata wakija na ngoma ikija kwenye swala zima la performance, tunaamini zaidi itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa ni bora sana, ama kitu ambacho kitamfurahisha kila mmoja. Lakini vile vile juhudi ambazo ziko nazo kwa Diamondplatnumz, ama jinsi ambavyo Diamond amekuwa akitajwa sana kwenye maridhia mbalimbali, amekuwa akitajwa sana kwenye majarida mengi zaidi ambayo amekuwa akitoka Marekani. Mojawapo ni ile jarida ambalo lilimtaka kama Diamondplatnumz kuwa mwanamuziki wa Bongo Tanzania ambao huenda wanamuziki wa Marekani wanaweza kufanya kama reference kutoka kwake kwa jinsi ambavyo amekuwa anafanya kazi zake za kimuziki kupitia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tayari ni platform tayari ambayo imekaa kiheshima zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia ndio yeye ambaye alikuwa anapigia story kali zaidi, basi Chris Brown huenda akaelewa show nini ambacho Diamondplatnumz amekuwa anakifanya. Yani hiyo ni ile chemistry ambayo wako nayo, ambao wengi Sisi tunaamini basi kwa Julai 2021 inaweza ikakutanisha watu wawili na wakatengeneza kitu kikali zaidi, na kolabo hii ikaja kuwa ni kolabo kali zaidi, kwa sababu tunaamini hamna kolabo ya mwanamuziki yote kupitia barani Afrika ambayo alifanya na Chris Brown ambayo ikaja kuonekana kuwa ni kali zaidi. Yaani ukilinganisha hata ngoma ya Yope Remix ambayo Diamond ameshirikishwa na Innoss'B ni kali zaidi kuliko ile ngoma ambayo Davido alifanya pamoja na Chris Brown, na kuliko ile ngoma ambayo Wizkid alifanya na Chris Brown. Kwa hiyo ni heshima kubwa zaidi ambayo tunaendelea kuitembelea, na tukiamini kwamba Diamond ukaribu wake na Chris Brown mnamo mwaka 2021, ama ile connection ambayo ataitengeneza basi inaweza ikaleta ngoma na ngoma hii ikawa ni kali zaidi, lakini vile ikawa ni siku ambayo itakuja kutimiza kile kiu ambacho wabongo wengi sana wamekuwa nacho kwa kutamani kuona ngoma Kitidama pamoja na star huyu wa kimuziki Chris Brown. Nini maoni yako? Unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii vile vile Planta Media, lakini vile kutufuatia kupitia mitandao ya Instagram Planta Media, nami pia kunifuatia kupitia Instagram account yangu kama i_am_tupi, ambaye ni TUPP unamalizia na Y. Asante sana kuendelea kwa vibe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.